Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu. Karibu katika tutorial nyingine ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ya jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. Kwa siku ya leo tutaenda kujifunza vitu kadha wa kadha, ikiwemo kutoa background kwenye picha. Utafungua programu yako ya Adobe Photoshop kama kawaida, kama hivi. Mpendwa mtazamaji, nataka nikuonyeshe jinsi ya kutoa background ya picha. Baada ya kufungua Adobe Photoshop yako kama hivi, kufungua Adobe Photoshop yako kama hivi, utaenda kuimport picha ambayo unataka uitoe background. Kuja hapa file, utabonyeza open, ndio utatafuta picha ambayo unataka kuitoa background. Ni utasearch, mfano kama umeweka kwenye kompyuta local disk fulani, utaitafuta mpaka utaipata. Sasa ya kwangu desktop, picha yangu ni hapa, ndo nataka kuiedit, utaitumia kama sample. Utai open kama hivi. Baada ya kuopen, utakuja utaanza kuikata. Kuna njia mbili ambazo unaweza kutumia kukata, yani kuiselect hii picha. Kuna hii hapa ambayo ni quick selection tool. Sometimes pia unaweza kutumia hii hapa pen. Ni kuonyesha kwa kukata kutumia hii hapa. Mimi napendelea zaidi kutumia hii hapa kwa sababu naona ndio simple na ipo haraka na unafanya kazi kwa haraka zaidi. Sababu yenyewe ni automatic, ina select tu yenyewe. Sasa utaenda utabonyeza zoom hii hapa, au unaweza ukabonyeza Z kwenye button yako ya kwenye keyboard yako ya kompyuta, then una left click unakuwa una zoom. Baada ya kuzoom utaenda utabonyeza hii quick selection tool ambayo shortcut yake ni W. Unabonyeza tu W peke yake. Baada ya kubonyeza W utakuja utaanza kuselect kama hivi. Utaselect. Sasa kama unavyoona hapa kuna imechorwa kwa kitandani na wakati sitaki. Nitakuja nitabonyeza hii hapa hivyo. Nitaanza kuchora hivi. Select hivi. Nitakuendelea kuchora kuongeza umbo, nakuja naongeza, nabonyeza plus, naendelea. Ukiona umekosea kama hivi, unaweza ukabonyeza Control Z kuundo. Unaanza kuchora. Unaweza ukachora kidogo kidogo, ili saa nyingine inakuwa ukikosea ukiundo unakuwa huja undo kazi kubwa sana. Hivi au kidogo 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 kidogo, utazoom hapo ili uweze kuchorea hii hapa vizuri. Utazoom. Baada ya kuzoom, nitakuja nitabonyeza W yako kama kawaida, nitakuja nitapunguza Ukubwa wa hii selection tool. Punguza, ishakuwa ndogo hivi, nakuja na select hapo mpaka mwisho. Yeah. Baada ya hapo nitaanza kuangalia sasa sehemu ambazo ni za kurepea, kama hapo kwenye kidole labda sijakata vizuri sana. Unakuwa makini kila mahali ambapo umekosea unarekebisha. Hapa kama unafanya kazi ndogo tu unataka kubadilisha hii hapa hiyo minus, unaweza ukaweza alt then ukafanya kazi yako. Ukiachia alt itaendelea hii tool itaendelea kubaki plus. Kama hapa nikiachia alt inakuwa plus kama kawaida. Tena mtazamaji, baada ya kuselect hivi kama inavyoonekana, utakuja hapa utabonyeza file, utakuja utachagua new, subiri ije, utakuja utachagua international paper. Kama utakuta imeandika A4 hapa. Pia inategemea na size unayotaka inategemea na size. Kama unataka size zingine hizi hapa pia utachagua, lakini mimi napendelea kutumia A4. Utachagua A4. Baada ya hapo utaweka okay. Kazi yako A4 yako ni hii hapa. Utakuja hapa utashika hii hapa, uta left click ikiwa umebonyeza hiki. Hii hapa inaitwa move tool. Kwa umebonyeza then unakuja una left click hapa, unahamisha hii picha unaileta hapo, unaiadd hapa. Wakati unapunguza unabonyeza shift button, then unakuwa unapunguza. Hii kubonyeza shift button ni ili usiweze kuipunguza, pengine ikawa nyembamba sana au ikawa nene sana, kwa sababu itakuwa itapoteza show au inapoteza uhalisia. Ya, kama unavyoona hapo, nataka irefuke kidogo hivyo, nashusha chini kidogo kama hivyo. Baada ya hapa nitakuja hapa nitabonyeza hiki kitiki hapa, then kazi yangu ya kukata inakuwa tayari. Kazi inakuwa imebaki ni kuweka hii background, pengine nibadilishe rangi au vinginevyo. Nitakuja nitabonyeza hii hapa, layer hii hapa, nitakuja hapa nitachagua, pengine nataka niweke gradient. Gradient inakuwa kama hivi, gradient inakuwa kama hivyo. Naweza nikaweka radio kama hivyo, au naweza nikaweka angle kama hivyo, au naweza nikaamua nikaweka, nitachagua hapa nikaweka hii maybe, kama unavyoona hapo, maybe ndio nataka rangi hiyo hapo. Kwa kazi yangu ya kukata nakuwa nimeshamaliza. Nitazoom hapa ili niweze kuona sehemu ambazo nimekosea kukata kidogo, maybe Na zoom na kuwa naangalia na kagua picha yangu. Mfano kama hapa nitabonyeza hii hapa erase, hii hapa nitabonyeza, au unaweza ukabonyeza kwa button yako E. Utabonyeza hii layer hii, then utapunguza hii, uta right click ili upunguze hii, then utakuwa unaanza ku erase kama baada ya kukata vizuri hivi, baada ya kukata vizuri kabisa, una zoom out kama hivi. Baada ya hapo unakuwa umeshamaliza kukata, unakuja kuisave. Unakuja hapa kwenye file, unabonyeza save as, then utakuja hapo unabadilisha, unachagua hii hapa JPEG, au unaweza ukaamua ukachagua hii hapa, lakini nakushauri chagua hii hapa. Ukishachagua unabonyeza save. Okay. Baada ya hapo utakuwa umeshamaliza kama hivi. Picha yako ndio hii hapa, ndio hii edit. Ni kirahisi tu kama hivyo. Tuendelee kwa pamoja, nitakuonyesha jinsi ya kuweka background za picha. Tutaendelea kuona vitu vingine vingi zaidi. Usiache kunifuatilia, tupo pamoja.